Mubashara. Ikiwa ni sehemu ya 15 ya simulizi yetu nzuri ya Malaika, inayosimuliwa na msimuliaji wako Thomas Akida au Kiuno Vibration, iliyoandikwa vyema na mwandishi wenu Elienea Seti Mbwambo. Tunaendelea. Kwa mbali kidogo katika kibanda cha fundi viatu, Akida kwa mbali aliona mtu kama John. Bila kupoteza muda, aliamua kusogea karibu zaidi ili kupata uhakika. Hakuamini macho yake. Ni kweli hakuwa mtu mwingine, halikuwa ni John, akiwa amekaa kwa fundi viatu huku akisafisha viatu vyake. Akida alipiga hatua za haraka haraka kumuwahi kabla John hajaondoka. Alimuwahi na kumshika bega John. Alipogeuka na kutizama ni nani aliyemshika bega, la, hakuamini macho yake kwa alichokiona. What? Ni wewe tena? Aliuliza John kwa mshangao mkubwa baada ya kumuona Akida mbele ya macho yake. Hakutegemea hata kidogo kukutana tena na mtu ambaye amekuwa kama adui katika maisha yake. Jicho la Akida lilikolea na kuwa jekundu kwa hasira ya hali ya juu. Hii ni dunia. Huwezi jificha. Popote pale uendako, hata kama ni ndani ya miaka 100. Kama Mungu amepanga wewe kuonana na mimi, hakika na kuambia, kivuli cha fimbo hakimfichi mtu. Niambie ukweli. Je, ni kitu gani unakijua juu ya maisha yangu? Alisema Akida kwa sauti ya uchungu. Alitetemeka mwili mzima kwa hasira. Alitamani kumrarua-rarua John kupitia makucha yake. Lakini John hakuonyesha hofu wala mashaka. Katika maneno ya Akida zaidi alizidisha dharau na kejeli. Aliupangua mkono wa Akida na kumwambia, unahitaji ukweli? Ni ukweli gani tena unahitaji kutoka kwangu? Wakati mambo yote yapo hadharani. Ukweli ndiyo huo na ubadiliki. Mimi ndiyo baba mtoto yule. Wewe ulikuwa kama garasa tu katika mchezo wa karata. Haina sababu ya kuendelea kuuliza kalio la mbuzi liko wapi wakati mkia unauona. John aliendelea kuongea huku akipiga hatua za hapa na pale. Alisogea tena na kupiga hatua karibu kabisa na aliposimama Akida. Naye akamshika bega na kumaliza kwa kumwambia, huu ni mchezo wa akili, haina haja kutumia nguvu. Shirikisha ubongo wako kufikiria na sio kuutumikia mwili katika hili. Kisha akacheka kama ilivyo kawaida yake na kuondoka huku akimwacha Akida akifikiria na kuwaza juu ya maneno yale aliyokuwa akiyasema John. Akida kwa haraka, bila kupoteza muda, aliona ni bora wazazi wao wajue kila kinachoendelea baina yake yeye na mke wake, maana tayari aliona maji yamemfika shingoni. Alitoka katika eneo lile kwa hasira na kuamua kwenda nyumbani kwa kina Saliha kwa lengo la kuzungumza na wazazi wa mke wake. Akigeuka geuka huku na kule, alifika mpaka nyumbani. Aligeuza shingo nyuma kutizama wapi John anapoelekea. Alipata mshangao mkubwa baada ya kutokumuona John tena katika mboni za macho yake. Ilibidi Akida asimame kwa utulivu akitizama wapi alipoelekea John, maana imekuwa ghafla sana kutoonekana tena pale, wakati ni muda mchache tu tangu waachane. Akida lakini alionekana kutokujali juu ya hilo. Aliamua kukamilisha lengo lake na juu ya nadhiri iliyopo kichwani mwake. Alitembea mwendo wa masaa kadhaa akafika nyumbani kwa kina Saliha. Alipofika karibu na mlango, alishangaa kusikia vicheko vikitoka ndani. Alitamani kujua vicheko vya kina nani na vina maana gani. Alipeleka mkono na kutaka kugonga, lakini alisita kidogo na kufikiria. Kisha akili ikamtuma kuchungulia katika sehemu ya kuwekea funguo. Hakuweza kuona vizuri. Aliendelea kutuliza jicho lake Mwisho wa siku taswira ikamjia vyema. Alishtuka baada ya kugundua kuwa mke wake ni miongoni mwa watu wale. Alishindwa kuelewa kwa nini mke wake yuko katika viwanja vile, tena akiwa na mama yake wakicheka na kunywa, huku akigongeana glasi kama ishara kupeana pongezi. Akida aliwaza sana, akatamani tena kugonga ili afunguliwe, lakini akasubiri na kuendelea kuchungulia. Wakati huu nguvu zote zilimuishia na kujiona yupo katika shimo refu lenye moto mkali unaunguza hisia zake. Hakuamini alichokiona kupitia tundu lile dogo. Huu ni mchezo wa akili, haina haja kutumia nguvu. Shirikisha ubongo wako kwa kufikiria na sio kuutumikia mwili katika hili. Aliyakumbuka maneno yale aliyokuwa ameambiwa na John masaa machache yaliyopita. Alipochungulia kwa ufasaha zaidi, alimuona John akiteremka katika ngazi, huku akisogea mbele zaidi na kusimama pahala alipokuwa mama yake mkwe. Vicheko mfululizo huku vikipishana vilisikika vya hapa na pale. Ama kweli zumbukuku mzee analazimisha heshima ishuke. Mwaka wake huu ataisoma kalenda. Maneno ya kejeli yalitoka ndani ya kinywa cha Saliha. Akida muda wote huo alitulia tuli tu mlangoni, akifikiria inakuwaje mke wake aliyemwacha nyumbani amkute pale, tena katika mazingira mabovu kama yale, ili hali hata ruksa ya kutoka kwake hajampatia au kumwaga kuwa leo angetoka. Je, ni kitu gani kimejificha nyuma ya pazia? Akida aliendelea kuchanganua muda ule ule, hakutaka tena kusubiri. Kwa haraka kaamua kugonga mlango. Aligonga mara mbili mfululizo. Utulivu pole ukachukua nafasi yake. Wote watatu macho yao yalitazama mlangoni. John alikwenda kufungua. Oho, karibu bwana. Alimkaribisha Akida aingie ndani zaidi. Saliha na mama yake hawakuamini walichokiona. Akida alijikokota mpaka mbele yao, huku macho yake yakiwa tayari yamechafukwa kwa wingi wa machozi. Ama kweli ya kumulikae mchana usiku akuunguza. Mama, nilitegemea kuwa wewe pekee ndio unaweza kuwa msaada katika hili, lakini kumbe mawazo yangu yalikuwa yakinidanganya. Mke wangu Saliha, ni kipi ulikosa kutoka kwangu? Kama ni mapenzi nilikuonyesha, nilikujali na kukuthamini kwa kila hali. Akida aliongea kwa uchungu mkubwa, huku wengine wote wakiwa kimya tu wakitazamana. Ni wapi niliteleza mpaka leo hii umeamua kuniacha nikianguka? Aibu hii nitaiweka wapi? Ni nini nitasema kwa walimwengu? Akida aliendelea kulaumu na kujutia kwa kila kitu kilichotokea katika maisha yake. Alijiona hana thamani tena mbele ya watu walioonyesha kumthamini, kumjali. Kumbe walikuwa ni wanafiki kwake kwa kipindi chote hicho. Haina haja kulaumu kuku kula mayai yake wakati kumkata mdomo, alisema mama mkwe huku akipiga hatua za ujasiri kwenda aliposimama Akida. Alimsukuma Akida akajikuta akianguka chini. Vicheko vya dharau vilitawala katika chumba kile. Wote walicheka huku wakimnyoshea vidole Akida. Alipata mshangao ndani ya moyo wake, hakuamini kitu kile alichokiona. Kumbe mama yake mkwe pamoja na mke wake wote wako pamoja na yule daktari aliyejulikana kwa jina la John. Alitamani kujua vitu vingi kwa wakati ule. Alisimama tena kwa awamu nyingine. Wakati akijitahidi kufikiria madhaifu yake, alishtukia kitu kizito kikitua katika kichwa chake. Alijigeuza kwa tabu kutizama ni kitu gani kimempiga, huku macho yake akielekea kufunga. Aliona kwa mbali sana katika mwangaza hafifu mwanamke aliyekuwa ameshikilia stuli ya mbao aliyoitumia kumpigia Akida kichwani.
Mama mkwe, kwa nini? Akida alijitahidi kuinua mdomo lakini alishindwa. Mwisho wa siku alijikuta akidondoka chini. Mimi siyo mama yako mkwe. Na ukome kwa kauli yako hiyo, isijejirudia katika kinywa chako, aliongea mama yule huku akimpigapiga Akida mateke kiunoni. Aliongea mama yake Saliha kuonyesha kuchukizwa na kauli ya Akida. Jamani, hakuna muda kupoteza. Liwezekanalo leo lisingoje kesho, alisema John huku akijaribu kumnyanyua Akida pale chini alipokuwa ameanguka. Walisaidizana na kumnyanyua mkuku mkuku mpaka ndani ya gari. Wakamuweka nyuma ya buti kisha wakafunga. Bila kupoteza muda, waliwasha gari na kuondoka. Walitembea mwendo kidogo, wakaonekana wakiingia katika msitu mkubwa. Wakasimamisha gari na kumtoa Akida, kisha na kumtupa mtaroni. Kisha mbio mbio wote wakarudi ndani ya gari. Ameshakufa mshamba huyo, ana jipya tena. Wakati ndio huu, kila kitu kiwe kama tulivyoagizwa, alisema John kuonyesha kuwahimiza wenzake. Saliha alichukua simu na kuingia katika sehemu ya majina. Akakutana na jina limeseviwa Boss. Akabonyeza okay, tayari kumpigia. Muda ule ule ilipokelewa na kusikika sauti ya kiume. The game is over, alisema Saliha kuonyesha unyenyekevu katika hili. Je, nani alikuwa akiongea na Saliha katika simu kwa wakati ule? Na kuna siri gani imejificha? Na vipi kuhusu Akida? Atakuwa ni mzima au ameshakufa? Usikose sehemu ya 16 ya simulizi yetu nzuri ya Malaika, inayosimuliwa na msimuliaji wako Thomas Akida au Kiuno Vibration, na inapatikana kwa simu namba 0719 42 45 18, iliyoandikwa na mwandishi wenu Elienea Seti Mbwambo. Usisahau kulike, share and comment kupitia Phijema TV. Subscribe ili wa kwanza kupata simulizi zetu, comedy na kila kitu ambacho kinapatikana ndani ya chaneli yetu. Asanteni, asanteni, asanteni.